Baadhi ya barabara kuu nchini zimefungwa kwa muda kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa na ambayo imesababisha mafuriko. Leo barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret ilifungwa siku moja tu baada ya barabara kuu ya Thika kufungwa. Wakati huo huo, wakazi wa kaunti za Kitui, Embu na Machakos wamehimizwa kuhamia maeneo yaliyo salama baada ya mamlaka ya maendeleo ya Tana na Athi kutangaza kuwa viwango vya maji katika mabwawa ya Seven Forks ni hatari. Andrine Kilemi na maelezo zaidi.
Mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya imetangaza kufunga barabara kuu ya Nairobi Eldoret katika soko la Timboroa. Kupitia taarifa, Kenya imebainisha kuwa barabara hiyo kuu ilifungwa baada ya kuharibiwa na mafuriko yaliyowacha sehemu ya barabara hiyo ikionyesha dalili za kuporomoka. Wakati huo huo, waendesha magari pamoja na watumiaji wengine wa barabara wameagizwa kutumia njia mbadala kwa sababu za kiusalama. Kwingineko jijini Nairobi, barabara za Enterprise, Eastern Bypass pamoja na sehemu ya barabara kuu ya Thika zimefungwa kwa muda kwani hazipitiki kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa. Haya yakijiri, wakazi wa kaunti za Kitui, Embu na Machakos wanaoishi karibu na mabwawa ya Masinga, Kindaruma, Kiambere, Gitaru na Kamburu wameonywa dhidi ya uwezekano wa viwango vya maji ambavyo huenda vikashuhudiwa maeneo hayo. Andrine Kilemi, TV47.